Okay. Hiyo inakuwa ni nzuri, inakuwa kuna sheria pia.
Yes, kunakuwa na sheria.
Yeah, okay. Ukiwa kama msanii wewe umesha shoot muziki kama video vixen, lakini pia upo kwenye filamu. Unaelezeaje sasa uhuru wako wewe kama msanii ambaye upo kwenye pande zote mbili? Uhuru wenu upoje?
Kunakuwa na changamoto kidogo, uhuru unakosa. Kwa nini unakosa uhuru? Ukitaka usurvive au udevelop, shida inayokuja lazima uwe na kipato.
Mhm. Mm.
Sasa katika hii sanaa yetu, kusema ukweli, huwezi kuvipata vyote kwa mara moja.
Oh, yes. Hey.
Ili upate kipato lazima kwanza uweze kutengeza jina, na ili utengeze jina, lakini pia lazima uwe na kipato, kwa sababu kumbuka, unatakiwa ufanye sanaa, na sanaa unapokuwa unaanza ni ngumu kuingiza pesa, wakati huo unatengeneza jina inakuwa ni ngumu.
Mm. Eh. Mm. Yeah.
Sasa at the end of the day itakulazimu uwe chini ya mtu, na unapokuwa chini ya mtu hawezi akakubali kukupokea na kukusapoti hivi hivi, lazima atakupa mikataba.
Ndio.
Akikupa mikataba itakubana mikataba yake.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo itakapokuwa inakubana, utakuwa unakosa uhuru wa kufanya kazi zingine tofauti na kazi ambazo ziko chini yake yeye.
Mm. Yes.
Kwa hiyo hapo inakuwa inakubana. Lakini pia ukihitaji uwe uhuru, unatakiwa ufanye kazi wewe mwenyewe. Kumbuka kufanya kazi wewe mwenyewe inakuwa ni ngumu kwa sababu huna kipato.
Mm. Yes, lazima ujigharamikie.
Ehe, lazima ujigharamikie kwa kila kitu. Na sio masiara kuandaa kazi yako wewe mwenyewe na ukapata kazi ambayo iko vizuri, ina viwango vinavyohitajika.
Mhm.
Sio kitu cha masiara, inahitajika pesa ya kutosha.
Ndio.
Kwa sababu mfano unaweza ukaenda katika station fulani mkakubaliana, lakini katika yale makubaliano kuna vigezo ambavyo utakavyopatiwa, vigezo ambavyo kwa kuwa unaanza vinakuwaga ni vigumu.
Mm. Mm. Ndio.
Anaweza akakwambia labda nahitaji katika filamu utakoniletea picha iwe na kiwango fulani, uquality wa kiwango fulani, ama sauti iwe na uquality wa kiwango fulani.
Mm. Ndio. Aha. Mm.
Hali ya kuwa kupata hizo kamera gharama yake ni kubwa, kupata hao makameramani gharama zake ni kubwa.
Eh. Mhm. Ni kubwa ya.
Au mara nyingine atakwambia kwa tunataka msanii fulani mkubwa hawepo, kumfuata yule msanii na kumpata atakutajia kiasi kikubwa ambacho kwa wewe mwenyewe peke yako inakuwa ni ngumu kufanyaje kukimudu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakulazimu upate support pembeni.
Mm. Yes.
Kwa hiyo changamoto inakuwa iko hapo.
Obvious unakuwa tena haupo huru kwa sababu utalazimika tu kuwa chini ya mtu.
Itakulazimu.
Okay, na maisha sasa, haya maisha ya kawaida ya kwako wewe na maisha ya usanii unawezaje kuyamudu au yanakuyaje ugumu hapo? Kwa sababu kuna wasanii wengine akishaonekana kwenye TV tu, tumemuona kwenye tamthilia fulani, sasa ni tajiri, anaanza kufosi na huku nje tumuone kwamba ana gari ana nini. Hayo maisha wewe yako yanakuwaje?
Kwa upande wangu mimi huwa napenda kuishi maisha ya kawaida. Kwa nini napenda kuishi maisha ya kawaida? Kwa sababu huwa napenda kuchanganyika na jamii za watu ambao wanaonizunguka, kitu cha kwanza.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini pia kitu cha pili, napenda kuishi kawaida kwa sababu nafanya huduma zingine ama nafanya kazi nyingine ukiachilia sanaa. Sasa nikisema niwe deep sana niishi yale maisha ya gharama, maisha yale ya juu, itanikosesha nafasi mzuri ya kuwa karibu na wale na jamii inayonizunguka kwenye upande wangu wa shughuli zangu nyingine, hasa zile za hospitali.
Mm. Mhm. Mm. Eh, ndio. Okay. Umegusia hospitali hapo. Kwa wasanii wengi waga wana hii changamoto. Wewe unakuta msanii sasa ndio hivyo kama umesema ule umaarufu unamlevya. Hata akipata changamoto yoyote ile ya kiafya, anaanza kuangalia hospitali ambayo itamfaa yeye akienda aonekane ni star kweli, inakuwa ni changamoto.
Hospitali expensive.
Sasa unazungumzaje kuhusiana na afya ya akili kwa wasanii? Maana hawezi kuwa sawa. Yaani hiki kitu ni changamoto sana. Wasanii wengi hapo sasa ndio unakuta ana stress, yani apatie wapi gari, apatie wapi pesa, unaona?
Gari.
Mwisho wa siku anaangukia kwenye changamoto ya afya ya akili.
Mbona?
Ehe. Wewe unalizungumziaje hilo?
Mimi kama mimi ningependa kushauri sawa, yani mtu hawe anajibalance, yani hawe katikati.
Mm.
Eh.
Asibezi sana upande huu, asibezi sana upande huu.
Mhm.
Kivipi? Akisema habezi sana na maisha ya kistaa ama ya umaarufu, lazima itamkosti upande wa pili.
Mm. Eh.
Yaani hatakuwa karibu na jamii inayomzunguka. Lakini kumbuka, anahitaji sapoti kutoka kwa jamii yake inayomzunguka wamsaidie kama vile anavyokwama wamsaidie.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini tayari ukishaweka maisha ya star, unatakiwa uwe unajitenga nao. Kwa shida inakuja wapi? Inakulazimu sasa kwa mtoto wa kike uanze kufanya vitu vya ajabu ili mradi upate kipato ambacho kitakufanya uweze kuishi sawa na level yako ambayo umejiwekea ya maisha na unataka kuishi.
Yeah. Mhm. Mhm. Eh.
Ndio inapelekea pale kuanza kuwa na mahusiano tofauti tofauti.
Kudanga. Eh. Ndio, hiyo ni kweli.
Kwa hiyo inakuwa ina cost kwa design hiyo. Lakini kama at least ungekuwa unapata ka nafasi kadogo, unajumuika na jamii inayokuzunguka, hawa watu wa chini, hawa watu ambao tunawachukulia kawaida, wana vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuvipata kupitia wao.
Mm. Mhm.
Ikiwa vitu kama wanaweza kukupa ushauri wa kitu gani ufanye ukiachilia sanaa yako ambacho kitakuongezea kipato.
Mhm. Mm.
Lakini pia miongoni wao wapo ambao wana kipato ambacho wanaweza wakakusapoti ukaanzisha kufanya kitu fulani. Sasa je, ikiwa wewe tayari umeshajitenga nao, hauko nao karibu kabisa, utapataje hivyo vitu?
Ndio. Mm. Eh, hapo ndo changamoto.
Changamoto inaanza hapo, huwezi kuvipata.
Mm.
Na ndio maana kwa mimi kama mimi, yaani ningeshauri mtu hawe nusu kwa nusu, huku na huku.
Mm. Huku na huku. Eh, maana sanaa unajua wasanii huwa wanaona wana dunia yao bwana. Wana dunia yao. Ikifika kwenye swala la kijamii, mtu mwingine anachungulia, ah, okay, nitatoa pesa. Fanya yani hivyo. Kwa hiyo inakuwa haileti picha nzuri na mwisho wa siku ndio hivyo ukiuta ikimpata jambo ndio tunaanza sasa msaada, msaada, msaada.
Yeah. Sasa na wale ambao unaomba msaada ni hao ambao uliwatenga mwanzo.
Mhm.
Yaani ulikuwa haujumuiki nao kabisa, haujishughulishi nao kabisa, ndio ambao unaenda kuomba msaada.
Eh. Mm.
Sasa huo msaada hukutakiwa kuwaomba wakati uko na hali mbaya, ulitakiwa kuwaomba msaada kimawazo hali ya kuwa huko vizuri, wangekusaidia hali ya kuwa kutopata fedheha fulani ama aibu fulani.
Ndio. Yeah.
Mimi kwa upande wangu, kwa ile situation ambayo inakuwa inatokea, msanii anakuwa maarufu lakini anaishi katika maisha ya kistaa, lakini anapokuja kupata changamoto ndo anakuja kuomba msaada.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mimi naona kama anakuwa anajidhalilisha ama anadhalilika ama anajishusha.
Mhm.